Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa kata ya Ndala Manispaa ya Shinyanga anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua baba yake mzazi Shija Robert mwenye umri wa miaka 55 kwa kumpiga na kipande cha kuni sehemu mbali mbali za mwili wake baada ya kumkuta amelala kitanda kimoja na mke wake. Tukio hilo limetokea usiku wa Aprili 26, 2022 katika mtaa Mwasele Mihogoni, kata ya Kambarage Manispaa ya Shinyanga, ambapo chanzo cha tukio hilo kimetajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi baada ya marehemu kukutwa akiwa amelala kitanda kimoja na mke wa mtuhumiwa. Chombo kimoja cha habari nchini kimezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mwasele Mihogoni Bwana Richard Baluhi. Ameeleza namna alivyopokea taarifa za tukio hilo, ambapo amesema mtuhumiwa huyo alienda na mke wake kumtembelea baba yake na kwamba tukio hilo lilitokea baada ya watu hao kutumia kilevi cha pombe. Na nukuu, mimi nilipigiwa simu nikaenda kwenye tukio nikaambiwa huyu marehemu wake mkubwa wa kwanza wa kumzaa alimtembelea baba yake, yeye anaishi Ndala. Alikuwa na siku 4 hapo kwa baba yake. Jana walitoka kwenda kutembea, walipofika wakanywa pombe wakarudi nyumbani wamelewa. Ilipofika saa 4:30 usiku kila mmoja akaenda kulala. Baada ya muda mfupi huyu mtuhumiwa alitoka nje kwenda chooni kujisaidia haja ndogo, amesema mwenyekiti. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba aliporudi huyo baba mtu alishaingia kwa mke wa mtuhumiwa, na kwa sababu hiyo nyumba haina taa, basi huyo kijana alikuwa na tochi, alipomulika akamwona baba yake amelala kitanda kimoja na mke wake, basi wakaanza kupigana humu ndani na baadaye wakatoana nje. Huyo kijana alichukua kipande cha kuni, ndipo akaanza mashambulizi akampiga mpaka kufa, ameeleza mwenyekiti Baluhi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP George Kiakando amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema tayari jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa huyo huku likiendelea kufanya uchunguzi zaidi. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.